Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo nakuletea ugonjwa mpya ambao hujawahi usikia lakini upo kwa muda tu, nao ni saratani ya Esophagus ambayo hupata watu mbalimbali mpaka vijana, na kwa sasa ni moja ya saratani ambayo ipo kwenye tatu bora ambazo huondoa watu duniani. Nakukutanisha na daktari bingwa wa saratani kutokea hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Henry Tungaraza, aweze kutuambia kwa undani kuhusu ugonjwa huu, jinsi mtu anavyoupata na dalili zake, na hushambulia wapi zaidi.
Nipo kama mjumbe au mwanachama wa chama cha madaktari wa saratani Tanzania, kwa kifupi au kwa kirefu inaitwa Tanzania Oncology Society. Tunataka tuweze kuwaelimisha wananchi sana kwenye magonjwa ya saratani yote, lakini kwa mwezi huu tutaongelea zaidi huo ugonjwa wa esophageal cancer au saratani ya njia ya juu ya chakula. Kwa hiyo ningependa kwanza kuanza na dalili za huu ugonjwa. Dalili mojawapo inaweza kawa ni kikohozi. Mtu unapata kikohozi ambacho mara nyingi ni kikavu, na ukiangalia mapafu unakuta hayana tatizo lolote, naona una homa. Maana tumezoea kwamba kikohozi mara nyingi ni kwa watu ambao wana pneumonia, lakini dalili moja pia ni kikohozi. Dalili nyingine ni kupoteza uzito, unakuwa huwezi kula vizuri na muda unavyozidi kwenda uzito unapotea. Dalili nyingine ni kutoweza kula chakula, vyakula havipiti kwa sababu ugonjwa uko kwenye njia ya chakula. Kwa hiyo kama kuna uvimbe pale, chakula kinashindwa kupita, na cha mwisho kabisa ambacho kinashindwa kupita ni maji pamoja na mate. Kwa hiyo kwa ujumla au kwa ufupi, hizo ni dalili ambazo ni za awali sana za huo ugonjwa au hiyo saratani ya hiyo njia ya chakula. Of course kuna vitu ambavyo vinamweka mtu hatarishi kupata huo ugonjwa. Moja kabisa ni uvutaji wa sigara, na tungependa kusisitiza wananchi kuendelea kujitahidi kadri wanavyoweza kuacha kuvuta sigara. Kwa hiyo sigara moja kwa moja ina uhusiano na huu ugonjwa. Pia hatarishi nyingine ni utumiaji wa pombe, sana sana pombe kali. Ukifanya kwa sehemu ambayo ni zaidi ya kawaida, unaweza ukajiweka hatarishi kupata huu ugonjwa. Nyingine pia ni uzito uliopitiliza, kwa Kiingereza inaitwa obesity au overweight. Obesity ni mbaya kuliko overweight, lakini uzito. Kwa hiyo ukiweza kucontrol uzito wako ukawa uko chini, basi hatarisha kupata ugonjwa na yenyewe na nini inapungua. Nyingine ni matatizo ambayo yanakumba mfumo wa chakula. Kuna ugonjwa unaitwa kwa Kiingereza GERD, ambako ile njia ambayo ina ya juu ya tumbo inakuwa haifungi vizuri. Kwa hiyo vyakula vikiwa tumboni vikijaa sana sana, au ukiwa umelala hivi, inarudi pamoja ya chakula pamoja na acid inakuja juu hapa ya njia ya chakula au hiyo esophagus, na ikiendelea hiyo kwa miaka mingi sana, unaweza baadaye ukapata huo ugonjwa. Kwa hiyo ni vizuri ukatibu kwa mapema sana, ukamwona daktari wako ili aweze kudhibiti huo ugonjwa. Vitu vingine ambavyo vinaweza vikasababisha vikawa kwenye hatari ni chakula, vyakula ambavyo sio sahihi, vyakula ambavyo havijapikwa vizuri. Kuna watu wengine wanakula vyakula ambavyo vimekuwa processed sana au vimezindikwa kwa kutumia njia za kizamani sana kama moshi au kutumia chumvi au kemikali ambayo sio sahihi. Hivi vyote vinaweza baada ya muda vikakuletea shida au ikakusababishia au ikaongeza hatarishi ya wewe kupata saratani ya njia ya chakula, ya njia ya juu ya chakula. Lakini kitu kingine ningependa kuongelea leo ni tiba ambayo ipo. Ukigundulika ugonjwa kwa mapema sana, unaweza ukapata tiba, na sehemu kubwa ambayo inaweza kusababisha au ikakusaidia kupona ugonjwa ni kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ikipatikana kwa mapema sana, utafanyiwa upasuaji, utatolewa ule uvimbe, na siku hizi kwa wataalamu wetu hapa Tanzania wapo ambao wanaweza kufanya upasuaji wa namna hiyo ukapona, na baada ya hapo ukafuatiwa na tiba zingine ambazo ni chemotherapy, mionzi, na hizo ni tiba tatu kuu za huu ugonjwa. Lakini kwa wale ambao bahati mbaya wamekuja wamechelewa sana, hata kama njia ikiziba, kuna uwezo wa kuweza kupanua njia yako ya chakula ikitegemea ule uvimbe kwa sehemu gani, na basi ukaanza kula tena, wakati huo ukiendelea na tiba zinazofuata. Kwa hiyo cha msingi ni kutilia maanani kwamba huu ugonjwa upo, na kiukweli muda unavyozidi kwenda, wataalamu wanavyozidi kuongezeka na wananchi wanavyozidi kujua kuhusu ugonjwa, tunazidi kuona kesi au wagonjwa wengi wakija hospitalini. Kwa sasa hivi ukiangalia kwa upande wa wanaume ni namba 2 Ukiangalia vifo ambavyo vinatokana na saratani kwa upande wa wanaume ni namba 2. Tezi dume ni ya kwanza ikifuatiwa na huo ugonjwa. Kwa wanawake ni namba 3. Wanawake kwa saratani, vifo ambavyo vinasababishwa na saratani, shingo ya uzazi na namba 1 inaongoza ikifuatiwa na saratani ya matiti, lakini esophageal carcinoma au saratani ya njia ya juu ya chakula ni namba 3 kwa wanawake. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukubwa wa tatizo ukubwa ni kubwa kiasi gani, lakini ugonjwa ambao unaweza kuzuilika kwa kuweza kupunguza hizo hatarishi ambazo nimezitaja na tiba ipo.